Mzee Utopolo, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa kaka, kwema kwanza.
Unaonekana una furaha.
Mimi bado nina furaha kwa sababu matumaini bado ninao, uwezo ninao, sababu nazo kuingia robo finali kaka. Kwa sababu sasa hivi hata tukachukua calculator sasa hivi tupige hesabu za chap chap kaka, mimi bado na matumaini kaka. Ndio nakwenda kwenye kauli mbiu ya baba taifa alishasema, ukiwa kwenye kilimo biashara kukata tamaa ni dhambi. Ukiangalia mpaka sasa hivi kwanza tumebakiza mchezo moja moja na yule adui yangu nani, tuna yule nani yule FAR Rabat yule ambaye tumekwenda kucheza nyumbani kwake, mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Amenipiga goli moja, lakini unaangalia katika mechi ile ilikuwa ni ngumu kweli kweli, bonge la mvua na mibarafu inadondoka, mechi ngumu sijawahi hata kuona. Wazungu wanapenda kuita the hard way. Angalia maji unaambiwa
Mzee Utopolo, mechi ngumu kwa Yanga ama kwa wenyeji FAR Rabat?
Kwanza yeye alikuwa nyumbani, kumbuka nchi ile kwanza ina baridi. Unajua mtu aliozoea kukaa kwenye nchi yake yenye baridi, hata kwa kuna baridi ikazidi zaidi ya pale, kwanza kashazoea mazingira yale, kashayazoea. Kwa hiyo yule baridi lile kashalizoea, bado katudondoshea mvua aka katutupia ukinyemba, mvua imenyesha dakika 90. Tena sio mvua mpaka vipande vya barafu vinadondoka pale. Na ndio maana ukiangalia hata Israel Mwenda alivyotoka, unaona anatetema Mohamed Salah, nikaona Mungu wangu nchi ya baridi, bado kajifunika blanketi pale, lakini mtu bado anatetema. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ile mechi ilichotukosti kwanza katika mazingira magumu, maji unaambiwa mpaka kwenye ugoko, wazungu wanapenda kuita kwenye swamp. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yale ni magumu kwa kweli, lakini vijana wamejitahidi tusifungwe goli nyingi. Tumefungwa goli moja, tumekubali, tumerudi nyumbani, wale wametuzidi pointi 3, ina maana na pointi 8, sisi tuna pointi ngapi? Pointi 5. Kwenye mechi ya mwisho yanakwenda kucheza na Al Ahly, na Al Ahly mwenyewe kwanza wale wana bifu kubwa, wana kisasi, na ndio maana ukimwangalia katika mechi zake zote anacheza bila mashabiki, walifungiwa wale mashabiki baada ya kumfanyia vurugu Al Ahly. Na Al Ahly wakati anatoka katika nchi ile ya FAR Rabat alimwambia FAR Rabat kwamba wewe tamba nyumbani kwako, hata mwenyewe utakuja nyumbani kwa wale. Mpaka sasa hivi wanabifu. Angalia sasa atakapokwenda kule nani kule Cairo wale.
Arabu wale.
Nimekwambia so Waarabu.
Arabu wale.
Nimekwambia hiyo mechi atoboi. Alafu mbaya zaidi, kwanza kundi lenyewe limekaa kiutamu kati ya FAR Rabat na wale nani wale Al Ahly wale. Al Ahly kwanza anataka ingie robo finali akiwa top scorer, yani kwenye coach nani kwenye msimamo yupo pale juu pale. Kwanza kwenye mechi ya kutoa sare dhidi ya JS Kabylie, kwanza tunasema naam, kwa sababu yule mpaka sasa hivi ana pointi zake 9, huyu FAR Rabat ana pointi zake 8. Sasa akikubali afungwe nyumbani kwake Al Ahly, ina maana anatoka nafasi ya kwanza anakwenda kukamata nafasi ya pili, anabakia na pointi 9 zile zile. Huyu FAR Rabat akimwachia ashinde, anakuwa na pointi zake 11. Kwa hiyo Al Ahly hawezi kukubali, anataka ingie robo finali akiwa nafasi ya kwanza. Sasa hiyo mechi anaenda kufa. Sasa kisha kufa sasa iwe goli ngapi? Goli moja ama tatu, kwamba atakavyokufa anabakia na pointi 8 zile zile. Kipindi hicho kule sasa amefungwa kule amebaki na pointi 8. Mimi huku sasa dhidi ya JS Kabylie na kwenda kucheza zaidi ya fainali kaka, naziona goli 5. Sasa yule akinyolewa kule goli moja, mimi nije nishinde goli 3 ama 4 baba, robo fainali mimi naiona kaka. Au Sio na beti kaka, hilo ndio hesabu za haraka haraka, kwa sababu ukiangalia hata mtoto wa Mudi, ukienda ukiangalia point alizokuwa nazo pointi 2 kama matali ya bodaboda, unaona kabisa hata akachukua calculator, akachukua kompyuta, apige hesabu zake bado hazimruhusu hata kuku kumeza punje.
Mbona kama una beti?
Kwa hiyo mimi nikipiga kwanza, mtoto wa Mudi hata kunyosha miguu sasa hivi hawezi, na ndio maana ukiangalia sasa hivi hata jeuri ya kuongea sio anaitoa wapi, kwa sababu kwa mtu mwenye akili zake timamu itakiwa kae kimya, sio anaongea, lakini toto la Mudi linajifanya limefichama kwenye shamba la karanga, mwisho wa siku linatuambia oh Yanga bye bye. Oh, sasa mimi na yeye nani mwaka kunde? Maana tuulizana sasa, mimi na yeye nani mwaka kunde? Kwa sababu mtoto wa Mudi hata ukampelekea uji mwepesi sasa hivi anashindwa kuunywa sasa hivi kutokana hali mbaya, yuko mahututi tena kafa kabisa.
Lakini Mzee Utopolo naye haioni nafasi yako ya kwenda robo. Anasema yeye ndio mkubwa, akienda robo anawakilisha Tanzania na timu zote, lakini wewe huwezi kwenda robo, yeye hajaenda na mambo yashakuwa magumu, punje umeshindwa kuimeza.
Kaka, mimi nimekwambia Jumatatu tutakutana hapa hapa kaka. Jumatatu utakuta mimi nakuja na pepea kama kumbi kumbi hapa. Kaka mimi nakwambia nakwenda kuingia robo finali kibabe. JS Kabylie ukiangalia michezo yake yote aliocheza, yani ni kubufuriwa vijola, kubufuriwa vijola. Sasa kama mtu anabufuriwa vijola, kumbuka na mechi yangu tuliocheza pale nyumbani kwake pale. Napo walishona kijola pale. Sasa yule nikimwangalia kwa haraka haraka, yule nakuja kumuivisha pale kwenye uwanja wa New Amaan Zanzibar, kwenye gereza la Guantanamo, mahakama za Hague. Nakuja kumuivisha kama uboba, naziona goli 4 mimi nashinda goli 4 pale, yule FAR Rabat kula nakufa na anaenda robo kaka. Uwanja ndege mimi nakwenda mimi kaka. Mtoto wa Mudi ndo anarudi kwenye vimbiniko, sio mimi.
Mbona kirahisi sana Mzee Utopolo kwamba unasema FAR Rabat anaenda kufa kule Misri.
Wao pia wewe huoni unakufa na JS Kabylie, kwako ni nyepesi.
Kaka, ukiangalia katika michezo yangu mimi nilocheza, ukimwangalia Jessica, kwa sababu mtoto wa Mudi na Jessica Kabila wale nitakuwa ndo waungane wapige kelele sehemu moja, kwa sababu wanakwambia ndege wafananao huruka kwa pamoja. Katika michezo ambao wamecheza mitano mitano, mtoto wa Mudi naambia mechi gani kashinda? Hajui hata ladha ya ushindi kwenye ligi ya mabingwa. Yule Jessica Kabila katika michezo yake yote aliocheza mitano, hajui hata ladha ya ushindi katika michezo yake yote aliocheza. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, unaona mtoto wa Mudi na wale Farabati, wale ndio itakuwa kae sehemu moja apige kelele kwamba bwana mimi na wewe pipa na mfuniko. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka watoto wa Mudi, kwanza mtoto wa Mudi anavyofurahi si kufungwa. Mimi naona wako sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto wa Mudi hakuna sehemu nyingine ya kufurahi zaidi ya kuona Yanga ametoa sare, Yanga kuona Yanga kafungwa. Kwa hiyo wale wanajifanya amefichama kwenye shamba la karanga ya kusema Yanga bye bye, wala kwambia tu hatuwezi. Sio wanasema, wanakwambia wao, wanakwambia wanataka sisi tufungwe tuishie point 5, na wao washinde kwa Mkapa, na wao wana point ngapi? 5. Hatuwezi kuishi nchi hii kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu. Wanaume hao hapa vivulana vile kule kaka. Maji na mafuta shajitenga mpaka sasa hivi. Kwani jeuri ya kuongea naitwa wapi watoto wa Mudi? Wale watoto wa bishi wale. Kwani mpaka sasa hivi bado hajakubali kama Yanga anaingia robo finali? Ukisikia ile kauli ya vimba mwananchi, baba bado tuna vimba sisi kaka, nimekupigia hesabu za chap chap hapo kaka.
Kwani kilichokwamisha Young Africans mbele ya FAR Rabat ilikuwa ni nini hasa?
Mazingira kaka, simetoka kutajia hapa. Hivi mechi ya juzi wameiangalia kwanza.
Mazingira, lakini mlicheza wote.
Ehe, nimekwambia alozoea kuishi kwenye vigingi amezoea tu. Leo huyu uende ukafanya mazoezi na wanajeshi kwenye vigingi, wewe utaweza kuruka? Na ndio maana nimekwambia mechi ile kwetu sisi ilikuwa mazingira magumu. Wazungu wanapenda kuita the hard way. Angalia Diarra kata na daka mpira, anazoa mpaka na mimaji, akipiga mpira mpaka na mimaji inatimka ule. Kwa hiyo mimaji ile juzi imetukosi, kwa sababu ukiangalia mpira wanaopiga Yanga ni mpira winome, mpira uyangasule. Sasa mpira ulikuwa unapigwa hata pale haufiki. Mimaji mtu akipiga mpira unaambia na mimaji inatimka timu. Angalia maji mpaka kwenye ugoko, wazungu wanapenda kuita kwenye swamp. Katika mchezo ambao umetukosi, mazingira yalikuwa sio rafiki. Sasa katika mazingira yale, twende New Amaan Zanzibar siku ya Jumamosi, si Ijumaa, uone nitakavyokwenda kumpigia pira Winoma Jessica Kabila. Ndio maana nimekwambia mechi ile kama kungekuwa kuna jua kali, uwanja unaruhusu kucheza bolu lile la Yanga la Winome. Yule nani yule FAR Rabat alikuwa anakufa nyumbani kwake. Pamoja na mazingira magumu, lakini bado watu wamepiga pira Winome pale. Haya, mtoto wa Mudi aliocheza kule katika mazingira mazuri. Pie pie dela. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa haraka haraka, kwanza elewa hili ni kundi la kifo. Na nyinyi wenyewe waandishi habari, wakati ratiba inatoka mlisema Yanga yupo kwenye kundi la kifo. Sasa twende hivi. Mtoto wa Mudi kule kashona jela, dela, si ndio hivyo? Ana pointi 2. Mimi nimefungwa na pointi 5. Nani yuko nafuu? Alofungwa mpaka sasa hivi Yanga ana uhakika kufika robo finali. Alotoa sare matumaini amekufa. Nani yuko bora hapa? Kaka. Mimi bado na matumaini ya kusonga mbele, vimba mwananchi.
Lakini unapumulia mashine kwa ICU.
Tunapumulia mashine. Nimekuambia katika watu ambao wana furaha mpaka sasa hivi hawana hata pressure hata chembe. Mi rais wa keke wote Tanzania sina pressure hata kidogo, hata chembe. Yaani mimi narukaruka tu na nesa nesa tu namna hiyo, unaambia napepea kama kumbe kumbe. Na ninavyokwenda Zanzibar nakwenda napepea kama kumbe kumbe. Ninashangaa hata mtoto yani nguvu ya kuongea sielewa anaitoa wapi.
Utopolo, hii kacha ni ya Simba.
Iko wapi? Iko wapi? Hii. Hii sio kacha. Hii gloves kaka. Wewe uone wewe nao unakuwa kama mtoto wa Mudi. Kwanza kwenye kombolela lao watakao kuja kucheza watoto wa Mudi. Mimi naomba mechi hiyo wacheze bila mashabiki. Au kama mashabiki wataruhusiwa, naomba Mangungu apewe bastola kama hii. Kwa sababu mimi naona kifuru fumbi cha mawe kinakwenda kutokea tena kwa Mkapa. Nyinyi wenyewe mna mashahidi. Kwa sababu wamekata tamaa, watu wale mpaka sasa washapaganyika. Hata ile juzi walivyoomba samani wale waongo. Kwa mimi naliomba jeshi la polisi kwenye mechi hiyo, kombolela lao la siku ya Jumamosi, naomba apewe bastola. Mnamshinda hata mimi rais wote Tanzania na AK47. Kwa hiyo sasa apewe bastola ile atakapokwenda jihami, wakiwasogelea tu kile kikundi cha wauni, apige kama 3 4 juu pa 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 pa, kama weleweke pige shusha wengine wawili chini, alafu wakienda mahakamani wanapewa kesi ya hujumu uchumi kwamba Mangungu alikuwa anajihami kaka.
Shukrani sana mzee Utopolo.
Imeisha hiyo.